Roja, unasikia? Kweli?
Maswali yapo. Hamisa, hongera kwanza.
Asante sana.
Hii ni balozi yako ya kwanza baada ya kuingia kwenye ndoa na Imani, si ndio?
Ya kwanza kuitambulisha nadhani.
Kuitambulisha kwenye ndoa, si ndio?
Yes, kuitia press conference. Yes.
Sawa, labda pengine ungewaahidi nini labda kama kampuni, kama mama, kama mke wa mtu, labda pengine kuipeleka bidhaa hii kimataifa, I mean sehemu tofauti tofauti.
Mm. Mm. Hey, Mungu wangu. Mimi nachoweza kuahidi kampuni yangu hii mpya ya Sephaku Africa ni kwamba nitafanya kazi kwa bidii na sitoangusha kabisa jamani. Yes. Yeah.
Maisha.
Pengine tulitamani labda pengine ungekuja na shemeji.
Sawa. Sawa, naitwa Farid Gerufu.
No, no, no.
Shemeji yenu jamani yupo kwenye kazi, hayupo Tanzania, yupo kwenye nchi ambayo anaifanyia kazi kwa sasa. Yes.
Hamisa, hongera sana. Hapa hapo nataka nijazie kidogo kwa Roja.
Asante sana. Mm.
Unajua sometimes mtu anaweza akahisi kwamba ukimpata Hamisa Mobetto ni rahisi kuipata image ya mume wake Aziz Ki.
Mm. Mm.
You guys mnawezaje kutofautisha hizi brand mbili inapokuja kwenye swala zima la kutumika kibiashara?
Sisi ni different brands, ni brands mbili tofauti ambazo kuna baadhi ya makampuni ambao watatuhitaji sisi kama pair, ambapo tutakuja kama pair. Kuna kampuni nyingine zitamhitaji yeye kama yeye, ataenda kama yeye, na mimi nitasimama kama mimi. Uzuri ni kwamba kila mtu ana brand yake na kila mtu anajua anachokifanya. Yes.
Hamisa, umeingia kwenye top 10 ya wanawake wa wachezaji wenye wafuasi wengi zaidi kwenye social media.
Mm. Mm. Mm.
Hongera sana kwa hilo.
Asante sana.
Nataka nifahamu hii imeongeza nini kwenye maisha yako haswa kwenye biashara, lakini pia ulienda Marekani kwenye mashindano ya dunia ya vilabu.
Mm. Mm. Mm.
Nataka nifahamu treatment ilikuwaje, ukiangalia image ambayo uko nayo wewe, ukiangalia kwenye namba pale uko vizuri pia, ilikuwaje treatment yake?
Mm. Nadhani kwanza kuwekwa kwenye hiyo list kwangu mimi imeongeza kufahamika zaidi na kuthaminika zaidi, na sio tu nchini kwetu hapa Tanzania mpaka kwa nchi nyingine. Na uzuri ni kwamba safari yangu Marekani ilikuwa safari yangu ya binafsi ambayo mimi nilikuwa nahangaikia, kuna vitu vyangu navifuatilia binafsi vya kazi, ikatokea tu kwamba imekutana kwamba iko the same time, but of course nilienda kusupport, nilienda na nilipokelewa vizuri sana. Watu wengi walikuwa wananifahamu kuliko mimi ambavyo nilivyokuwa natarajia. Yaani mimi nilikuwa very simple, very casual, lakini yani
Hivi ulijiandaa na hii lifestyle ya distance relationship?
nilikubaliana na hali nilivyokubali kuolewa na mcheza mpira. Nilikuwa najua kwamba
Okay, sawa. Hapo nataka nijazie kidogo Roja.
Sorry, tunataka tujue sasa hivi official, Hamisa amehamia kwa mumewe ambako aliko sasa hivi, ama tutakuwa tunaenda na kurudi?
Ndugu zangu, tuulize maswali kidogo yanayoendana na product
Sawa, kidogo kidogo
Hatumpate Hamisa, ndio maana tunauliza.
yetu. Ah, utampata,
kidogo.
mtaniua.
utampata. Leo yupo, utampata.
Hamisa, na kaswali kidogo tu.
Abe.
Kamoja tu Dr. Ruhusu. Moja tu. Naomba tuambie kidogo ushamba wa ndoa. Ushamba wa ndoa nikimaanisha kwamba the first day perception yako ukiingia kwenye ndoa, maisha ya kwenye ndoa. Kitu gani ambacho ulikuwa unakifanya katika lifestyle yenu ya mwanzoni kabisa? Unasemaga ndoa ukianza unaanza na gia kubwa na nini? Nataka nifahamu experience yako ya ndoa kwa ufupi.
Kwanza kabisa hakuna kitu kikubwa ambacho kimebadilika zaidi ya title. Yes, kwa sababu mimi nilikuwa namfahamu vyema tu mume wangu na yeye alikuwa ananifahamu. Na hata maisha yangu kabla ya kuolewa nilikuwa tayari naishi, yani ni tayari naishi nikijua kwamba siku moja nitakuwa mke wa mtu.
Okay.
Yes, kwa hiyo hakuna kikubwa kilichobadilika kwa sababu tuko tu vile vile. Yes, tuko tu vile vile.
Kuna watu umewapunguza?
You mean mlikuwa mnaishi pamoja?
Hapana, yani hali jamani.
Okay. Kuna watu umewapunguza kwenye maisha yako baada ya kuingia kwenye maisha ya ndoa?
Hali. Hapana, mimi sina watu wengi katika maisha yangu, kwa hiyo waliokuwepo ndio wale wale tu. Yes.
Lolote kuhusiana na biashara na product.
Products jamani. Yes, Queen Elizabeth.
Hapo tuna balance, tutakuwa tuna balance sisi.
Yes. Bila kusahau inanukia vizuri sana jamani. Very, very demure. Very nice.
Tarajia itauzwa zaidi Morocco kuliko Tanzania.
Mungu wangu.
Mimi nadhani
Ustayuba utajibu zaidi kuhusiana na hilo.
Okay. Ya Sipako brand yetu ni kubwa sana.
Patikana Morocco.
Yaani haijaanza leo tu. Kwa tuna matawi mengi, yani karibia Afrika nzima sasa hivi tu yani tumecover.
Bora hata mmenichekesha.
Kiufupi Morocco.
Yani popote hata Ulaya brand yetu imefikwa. Yeah.
Kwa hiyo Hamisa amesema yeye anakaa Tanzania, mume wake yuko na niko mna plani ya familia kule.
Ya yani kule sisi yani sio tushafika. Yani huko tushafika. Sasa hivi ndio tupo Tanzania. Yeah, yeye tushafika kabla hata hapa.
Hamisa, juzi uliposti, ulikuwa umevaa nguo fulani, ulipendeza sana. Ukasema kwamba kweli watu wanavaa wanafanya nini, ila masuala ya fashion nimeumbiwa mimi, si ndio? Nataka nifahamu tu kwenye maisha yako ya fashion, ni vazi gani la thamani, lilikuwa na thamani gani zaidi ushawahi kulivaa?
Gauni langu la harusi, la nikaa.
Ilikuwa shilingi ngapi?
Sio kwa sababu ya bei, by the way, ni kwa sababu ni vazi ambalo nilivaa katika siku muhimu sana ya maisha yangu, na pia nilipewa zawadi actually. Kwa hiyo walionipa pia zawadi ya ile vazi ni watu ambao nawathamini sana na nilifurahi sana. Yes. Kwa hiyo it's a dress that I cherish sana. Yes.
Turudi kidogo kwenye Sparkle.
Okay.
When it comes kwenye masuala ya lotion, ngozi na nini, si mara nyingi watoto wa kiume tunakuwa tuko nyuma sana. Hatujali. Mtoto wa kiume ukishaoga umekula zako mgando, unaamsha maisha yanaenda. Of course kwenye upande wa hii Sepako, sisi wanaume tunaweza tukapata ya kwetu ama it's special kwa ajili ya kina dada kwa ajili ya ngozi. Au imekaaje?
Kama nilivyojibu hapo awali, kwanza hii kabisa ni cocoa butter. So this is unisex. Mwanaume anaweza akapaka na mwanamke anaweza akapaka na watoto wanaweza kupaka na wazee pia wanaweza kupaka, kwa sababu hii ina go na kila aina ya ngozi na umri na rika na jinsia.
Haichubui.
Haichubui, hapana. Haichubui.
Naona mchanga.
Inalainisha ngozi na kufanya ngozi iwe inavutia.
Bei yake ipo kirafiki zaidi kwa Watanzania wa hali ya chini.
Yes, bei yake ni rafiki kabisa, ni rafiki. Na uzuri wa hii product ni product ambayo inafahamika. Yaani ndugu zenu huko nyumbani najua kabisa watakuwa wanaifahamu. Ni kwamba sasa hivi Sephaku Africa ilichoamua kufanya ni kwamba kufanya kwamba Tanzania product ipatikane kwa urahisi. Yes.
Utamshawishi labda kwa namna moja ama nyingine Aziza atumie hiyo product.
Kumekucha. Nafanya hivyo.
Nice.
Kuna alama zipi ambazo mtathibitisha kwamba hizo ni huduma zenu? Maana kuna zile watu wanatoa copy fake, zile bidhaa fake nazungumzia. Kwa hiyo kwenye hiyo kuna alama zipi official zile ambazo ni ukiziona basi unajua hii ni original?
Okay. Okay, naomba nijibu hilo swali. Ukiangalia zamani bidhaa yetu ambayo tulikuwa tunaitoa Abidjan ambayo mpaka hapa Tanzania ilikuwa ina changamoto, watu wana copy copy, umeona? Ni jambo ambalo kwenye soko la vipodozi lipo. Yaani soko la vipodozi ni soko ambalo very sensitive. Sasa sisi kama Sipako tukasema tufanye modification haswa haswa kwenye upande wa bidhaa yetu, ili mradi kumhakikishia mtumiaji wetu kwamba bidhaa yetu ni salama na inafaa kwa matumizi ya ngozi yake. Tukasema
Unajua wewe umeishi kwa lifestyle social media, na unaona jinsi ambavyo Tanzania sometimes wana tabia ya kutunga tunga vitu. Nimeona these 2 days watu wanaongea kwamba Hamisa siku hizi hata hapostiani postiani tena, mbona ameenda siku kumuona baba mtoto, ameenda kumuona mtoto peke yake, hajaenda na Hamisa na nini. So I was like, ni lifestyle ambayo mmeichagua sasa hivi kwamba okay, mambo ya mahusiano yetu yatabaki kuwa ndani, alafu huku kwenye mitandao itabaki kuwa biashara, kwa sababu last time uliompost kwa tarehe 25 mwezi wa 5.
Unajua mpaka siku.
Ulimpost.
Unajua mpaka siku nimeposti mume wangu mara mwisho? Mimi hata sijui.
Sasa ndio hivyo, na baada ya kufuatilia story, kwa nataka tu tuambie hiyo lifestyle, mmeamua kuchagua lifestyle hiyo?
Nadhani watakaokuwa wameuliza hilo swali binafsi watakuwa hawanifahamu ama hawanifuatilii. Kwa sababu mimi huwaga nina msimu wa kupost, yani kuna wakati ambapo nitakuwa na post tu kazi, kuna kipindi ambacho nitapost personal life na lifestyle yangu binafsi pamoja na watoto na mume wangu na vitu vingine. Yes, kwa hiyo I would prefer kwa watu ambao wananifollow Yani wa pay attention kwangu mimi Hamisa as a brand na vitu ambavyo najaribu kuvipush katika social media yangu. Mume wangu na mimi, haya ni maisha yetu binafsi ambayo once in a while tutakuwa tunaweka huko.
Okay.
Lakini wasitegemee kwamba tutayapost kila siku, hapana.
Mtoto wako tulimuona amepata, ilikuwa ni ubalozi wa Juventus, eh? Yuko kwenye academy, eh? Right? Sasa hivi inaonekana kama ndoto ya mtoto inaweza kuwa rahisi zaidi kwa sababu baba pia yupo kwenye sports na tuna ndoto za kumuona mtoto wetu akiwa kuja kuingia kwenye career ya mpira moja kwa moja huko mbele.
Sasa hatuwezi kujua mbeleni Mwenyezi Mungu amwandikia kipi, lakini mimi kama mzazi nachoweza kusema kwamba yani I wish the best for mtoto wangu, na mimi kama mama niko hapa kuhakikisha kwamba na support kila safari yake kwenye haya maisha. Yes.
Okay. Azizi ni mwanaume wa namna gani?
Wow, Roger, wow. Roger umezidi. Roger umezidi jamani.
No, nimekuuliza kwa sababu Hamisa, nakumbuka last time nilifanya interview na wewe Mlimani City, ukaelezea namna ambavyo pia mwanaume ukiingia naye kwenye mahusiano naye, na mara nyingi umekuwa ukizungumza kama litakupendeza zaidi, kwa sababu unajua watu wengine labda wanaweza kuwa wanamuona Azizi kwenye mitandao wanazungumza namna hii, labda Azizi ni mtu wa namna gani?
Management imekataa nisijibu hilo swali.
Tupate swali la product.
Swali la mwisho.
Swali la product.
Yes, kaka, go ahead.
Okay, swali langu linakwenda kwa uongozi wa Sipako.
Product ni muhimu pia na product ni muhimu.
Siparco Africa.
Tunaona mentality kubwa sana ya wadada wa Tanzania hapa wameamini kwamba uzuri, ili uwe mzuri inapaswa uwe na rangi fulani,
Mm. Okay.
inamaanisha uwe mweupe. Wadada wengi siku hizi wakiwa na rangi ile natural nyeusi wanaikataa, kwa hiyo wanatumia vitu fulani ambavyo wanaviita vipako.
Mm.
Sasa kama Sipako, mmewaangalia vipi wadada ambao wanatamani kubadilisha rangi zao?
Mm. Mm. Okay, asante, swali zuri. Cha kwanza mimi kama mimi napenda kuwashauri hata wataalamu.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.